Yes, karibuni sana katika episodi hizi za mchongo. Leo tunaendelea na episodi nyingine tena ya mchongo. Huu mchongo ni mchongo mwingine tofauti, achana na mchongo ule wa kuagiza bidhaa na kuuza. Huu ni mchongo wa uzalishaji. Uzalishaji wa kwa maana ipi? Uzalishaji wa mifugo. Umeona? Tunavyozungumzia aina mbalimbali za michongo, tunamaanisha kwamba unaweza ukaona mchongo kupitia chaneli yetu hii ukaweza kuufanya, au unaweza ukatupigia kutaka kujua bwana huo mchongo bwana unafanyikaje na nini, kwa sababu kitu tunachokuletea sisi hapa ina maana tunakuwa tumekiona na tumekiulizia vizuri, tumekifanyia labda research na nini na mambo mengine kama hayo. Kwa hata kutuulizia sisi tunaweza kukuchorea mpango mzima wa ramani kwamba ukitaka ufanye hivi ufanikiwe kama yule aliyofanya kwenye mchongo namna gani, basi tunakucholea ramani jinsi ilivyo, basi na wewe unaweza ukatekeleza vile unavyoona wewe na ukaboresha vile unavyoona wewe, basi ukafanikiwa. Kwa mchongo wetu wa leo ni huu hapa wa ufugaji wa kuku kisasa. Huu ufugaji wa kuku kisasa kivipi? Huu ufugaji wa kuku kisasa lakini umekaa katika mazingira ya Kiafrika. Umeona? Yaani sio kwamba umejenga mabanda tu kama unavyoona wanafuga kizunguzungu wamewekewa cages sijui nini na nini, hapana. Hawa kuku ni wa kienyeji. Na sio kuku tu. Hapa bwana kuna mifugo aina nyingi. Kuna kuku, kuna bata, kuna bata bukini, kuna bata mzinga, kuna mbuzi, sio kuna nani, kuna kanga kama utavyoona kuna nani. Sasa humu ndani kuna vichaka vichaka walivyowekewa, wamewekewa kama nani ni kiasili kabisa. Kwa kuku wanacheza kwenye vichaka vichaka. Kwa hiyo hichi kichaka ni kama eka 2 na kidogo, kimetengwa kwa ajili ya kuku kucheza tu na kushinda kuku, bata na mifugo ya aina mbalimbali kucheza. Kwa hiyo kuku wa kienyeji na bata wa kienyeji, bata bukini, sio nani au kanga, wanajisikia, yani hao mifugo wanajisikia kama wapo katika mazingira yao kabisa ya kipolipoli na nini, tofauti na wale kuweka kwenye cages na nini. Kwa hiyo wanatembea kwenye mchanga, wanakula wadudu, wanakula kula majani na nini, lakini wakati huo huo kuna mazingira wamewekewa, kuna nani ya chakula. Bata vile vile wametengenezewa mazingira, utakuja kuona hapo wamewekewa mazingira mazuri kabisa ya kucheza ya maji maji, yani yanafunguliwa maji yanatoka kidogo kidogo, kwa hiyo kuna sehemu kama maji. Kuna sehemu nyingine wamewekewa sehemu bata, sehemu ya kuogelea. Sikuweza kwenda kutokana na muda na content nilivyokuwa na ile kodi, lakini kuna sehemu bata wametengenezewa sehemu kabisa ya kuogelea kabisa eneo hili. Umeona? Kwa hiyo mwenye eneo hili hapa ana, kwa makadirio nilivyomuuliza, ana kama eka 9 hivi na kidogo, zinakaribia eka 10. Kwa hiyo kazigawanya gawanya, kwa kuna sehemu nyingine ya mabanda, sehemu nyingine ya makazi, kwa kuna sehemu kaitenga kama hii hapa kichaka kwa ajili ya mifugo kuweza kutembea. Kwa hiyo kafuga kisasa, lakini ambao ufugaji huu wa kisasa umekaa nani katika namna ya kiasili, una loko, yani loko fulani ya kisasa. Umeona? Kwa hiyo mifugo inafugwa kisasa, inatunzwa vizuri, inapewa kila kitu, chakula, madawa, maji na kila kitu, na inajisikia katika mazingira ya kienyeji, lakini inafugwa katika namna ambayo haiwezi kuathirika na magonjwa na nini, yani imetengwa hii mifugo. Umeona? Kwa hiyo imetengwa. Unaona kama hivyo bata wenyewe wanajisikia raha, wenyewe wanaburudika tu kabisa kama hivyo. Unaona katika mazingira hayo hapo umetengewa maji, kuna jua lakini kuna maji, unaona? Kwa hiyo sasa ni ufugaji kama huu unakupa tija. Huyu hapa katika eneo hili hapa, kwa nilivyouliza kwa sasa hivi ana kuku kama kuku tu, wapo kuku zaidi ya 2000.
Hapo hapo wanashangaa tu.
Ina maana mwezi uliopita, naambia mwezi uliopita walikuwa na kuku zaidi ya 4000 hapa. Kwenye eneo hili kuku zaidi ya 4000 walikuwepo eneo hili na wanauza. Kwa hiyo wenyewe wakipanga, ikifikia kipindi cha kuuza wanauza kwa wiki kuku zaidi ya 500 wanawatoa. Sasa jaribu kuangalia katika eneo hili la kufugia kuna sehemu ya kutagia sasa. Umeona? Hii sehemu ya kutagia na kukusanya mayai, sio sehemu ya kutotolea hii sasa. Hii ni sehemu ya kutagia. Kwa hiyo kuku kama hivyo mchana wanakuja wanataga hapo, wanaondoka. Kwa hiyo baadaye wanakuja wanakusanya mayai, kwa sababu hii ni sehemu ya kushinda tu. Umeona? Kwa hiyo na kuna sehemu kuku akitaka kutoto nani kuku watamia ndo kama hivyo wameweka namna si majani ya mgomba na nini kama utakavyoona hapo. Kwa hiyo eneo limetengwa. Unaona kama hapo nilikuwa nakuonyesha kuna fence imepita hapo. Kwa hiyo kule wamepanda migomba, kuna mboga, kuna bustani, afu upande wa kule tena umegawa. Afu hapa sasa kuna sehemu ambapo wanaweka mbuzi.
Yaani hapo mazingira mlivyowatengenezea hivyo bata ndio wanapenda hapo.
Mbuzi kama mnavyojua ni waharibifu, kwa hiyo wamewatengea eneo lao nao.
Eh, muda wote kuna maji maji.
Umeona? Kwa mbuzi hapo wengine walikuwa wamekimbilia kimbilia sehemu, kuna migomba imepandiwa kwa ajili ya kula tu. Kwa kuna sehemu wanaachiwa, kuna wengine walienda huko. Umeona? Sasa kama unavyoona hapa ile eneo, kuku wanakuja hapa kupitia njia maalum.
Umeona, wanatoka kwenye mabanda wanakuja hapo, unaona, wanakuja wanaingia hapo. Huku eneo la huku la mbuzi hawaingii. Umeona, kwa mwenyeji wetu alikuwa anatupitisha hapo, kwa fence imetengenezwa vizuri kwa kuku hawezi kutoka nje. Unaona kama mabati hapo. Huku kwenye bati huku ni kwenda nje, kwa kuku hawezi kutoka. Huku kwenye nani ya kawaida, huku waya mesh ya kawaida, huku ni ndani ya eneo ambalo limegawanywa gawanywa. Kwa wameenda wanagawanya gawanya kulingana na utaratibu wao ambao wanautaka. Kwa hiyo kule kuku wanacheza, na huku tunakoelekea sasa ndio kwenye mabanda ambapo kuku wanakuja kulala. Kwa hiyo hii ndio njia ambayo kuku wanapita sasa. Umeona? Unaona eneo lao kama hivyo, sehemu nyingine wanapanda panda migomba huko. Kwa hiyo kuku hata nani kuku wala mbuzi hawezi kuingia wala ng'ombe. Kuna sehemu ya ng'ombe na unaona kuku kama hapa walikuwa wamesogea katika mlango hapo wanataka kuingia ndani, lakini muda sio wa kuingia ndani. Unaona njia yao ndio ile, wanapita wanaenda nani wanaenda kule kwenye sehemu ya kuchezea. Umeona ni ufugaji ambao ni wa kisasa. Unaweza ukaiga ufugaji kama huu na ukakuletea tija vile vile. Kwa kama unataka deal kama hii, unaona mabanda yake jinsi yalivyo haya. Kama unataka ufugaji kama huu unaweza ukanicheki mimi nikakuelekeza jinsi gani unaweza ukapangilia kimpangilio. Unaona mabanda kama hayo tunakuwa tunaangalia. Ukiangalia kwa mbele kuna mabanda ya vifaranga. Sasa mabanda ya kwanza kwanza hatukwenda kuangalia, ila kuna vifaranga kwa ndani kule, ingawa ni vichache vichache kwenye mabanda ya kwanza, ila kwa hapa mbele kuna vifaranga vingi sana nitakuonyesha hapo, utaenda kuangalia. Kwa banda moja unakuta ni vifaranga zaidi ya 300. Umeona kama hapo. Kwa hiyo vifaranga vimetengwa kama hivyo, unaona kisasa kabisa. Vifaranga vina huduma zote, vinapewa chanjo, vinapewa chakula kabisa cha vifaranga na nini. Banda hilo lina vifaranga unaambiwa zaidi ya 300 hapo humu. Wengi sana vifaranga hao. Wengi sana. Yaani kwenye video unaweza ukaona kama ni mzaa mzaa, lakini mimi mwenyewe nilistaajabu. Nilistaajabu. Yaani vifaranga ni wengi. Yaani wao wakiachiwa I say ni balaa. Unaona vifaranga wengi sana. Yaani vifaranga tu walionao hapa wana vifaranga zaidi ya 900. Yani hata 1000 anafika vifaranga nini nilivyoangalia. Umeona mabanda jinsi yalivyojengwa, eneo limegawanya gawanya katika mtindo huo. Kwa hiyo kuku akitoka kule anakuja kulala kwenye mabanda, kwa ndio kama hivyo. Wafanya kazi ndio kama hivyo, mabanda yao yapo hapo na nini nani, nyumba zao zipo hapo na eneo limegawanywa. Unaona yani kila sehemu kuna mgawanyiko, mpiga waya mesh kila sehemu. Kwa hiyo ndio hivyo. Kama unaweza kunicheki ni cheki nikupe nani mchakato kama huu, unaweza ukaufanya. Karibuni sana kuweza kutazama episode mbalimbali za mchongo katika chaneli hii. Karibuni sana.